Ndugu yetu anakuambia ukweli na ukweli unauma. Wewe mtoto wa kiume sio kama mwanamke. Wewe unaingia demu ndani afu unashinda hata kufanya chochote.
Sema nini wanangu? Bwana, siletea habari zenu bwana.
Lazima kwambia ushauri ndugu yangu.
Njooni wanangu mkaletea habari zenu bwana. Nyewe vipi bwana?
Sio habari hizo bwana.
Nyewe mnakaa kufuatilia maisha ya watu bwana, wewe vipi?
Lazima upate ushauri mwanangu. Maisha gani?
Acheni kunizingua.
Oa, sikiliza mwanangu.
Nini Achana nao wote, nyewe mbona watu wa shamba wanangu au sio? Nyewe sio mnanizingua zingua mimi.
Ukweli unauma, ukweli unauma.
Ndio. Mimi hapa hamna naweza ananisumbua Silete mambo yenu bwana.
Sikiza mwanangu, oa mwanangu.
Acha ujinga ndugu yangu wewe.
Wewe mwanangu, wewe mwanangu mwenyewe ila na mnafanya sio, mnakaa kijiweni mnanichalazia. Huo sio utoto wa kiume, mimi nawaambieni kweli.
Sio tunakuchalazia mwanangu, tumekupenda babu.
Huo nani nini bwana mzee wangu? Sisi nimekuambia kweli.
Mwanangu.
Wanangu niache mwanangu, haina noma.
Sikiza mwanangu, wewe nenda.
Kitu gani mwanangu? Fresh makola tumechukua. Fresh makola baki. Mwanangu.
Wewe nenda huko.
Itikadi za kike unaleta. Wanangu nyewe mbona mnisumbui tu?
Wewe mwenyewe usumbui mwanetu, mwenyewe usumbui.
Yaani wote mna itikadi za kike.
Yaani sio usumbui.
Wanangu nyewe mna itikadi za kike.
Wewe ni watoto kaa watoto wengine. Yaani wewe mwenyewe hapo tupo kabisa utapishwa kanga wewe.
Haina noma, ila nyewe mna itikadi za kike, sema nini?
Haina hiyo.
Kuanzia leo mimi na nyewe usela basi.
Na kwanza
Malida.
utakuta jina lako ya Ashura.
Fresh tu haina.
Wewe mwanangu mwenyewe usumbui.
Oa mnizingua yani ila kwa mnisumbui.
Yule sio demu wako, shoga yako yule babu.
Balida, balida tu.
Haina hiyo. Wewe ni watoto kaa watoto wengine, wachezeni basi wanangu.
Fresh. Wanangu mnisumbui.
Wewe nendeni basi.
Angalia.
Wewe nendeni basi. Wewe nendeni Tulia wewe nendeni bwana.
Tembea. Wanangu mnakuwa na itikadi za kike. Makola, makola, twenzetu mwanangu.
Nenda basi wewe.
Vipi hiyo vipi? Yaani wewe mtoto mdogo wewe unatuchanganya sisi wakubwa wazima kichwa chetu.
Ndio mtu nipige kifushi hapa.
Eh.
Kwa kipi?
Hicho hicho.
Yaani wewe kutembea na bwanangu.
Kwa bwana gani naye ulikuwa naye?
Huyo huyo hapa kijijini.
Ndio kashanipenda.
Wewe umetembea kijijini kote hujaona bwana kutembea naye zaidi ya bwanangu mimi.
Mtamu.
Mdogo wangu jiangalie.
Bwana wako mtamu.
Nitakuja kuingiza kule mkono huu afu kaniona mbaya.
Yaani mpaka sasa hivi unavyoongea ushaonyesha zaidi hauna chochote cha kunifanya mimi.
Kuumiza bure. Ah, sina cha kukufanya.
Eh, hauna cha kunifanya mimi.
Unajiamini nini?
Najiamini kama
Na umpe taarifa na wewe wako.
bwana wewe usinipige misingi mie, umenzaa wewe.
Ah, mambo zenu.
Safi vipi?
Safi, safi.
Poa, mzima.
Mzima. Huku mmetokea wapi?
Tumetoka hapo mtaa wakati.
Huku je mnapoelekea?
Tunaelekea huko.
Asha, nataka niongee na wewe.
Ah, mimi sihitaji.
Uhitaji kwa nini sasa?
Nishakwambia sihitaji mambo hayo.
Samahani, hata dakika moja.
Yaani mimi sihitaji.
Hata dakika moja Asha.
Naomba naomba unielewe, sihitaji.
Kwa nini sasa?
Nimeshakwambia sihitaji. Kazi yako kupenda wanafunzi sitaki.
Ndio tabia yake kazoea kutembea na watoto wa wanafunzi.
Wewe
Ila kumbuka kuna miaka 30 jela.
Asha, achana nao, nisikilize.
Eh, kaka, mbona ukiambia kitu sio muelewa?
Sio muelewa kivipi lakini?
Yaani naomba.
Asha.
Ni kawaida yako kakangu umezoea kutembea na wanafunzi.
Kama mtu hakutaki si umwache, ya nini kumbembeleza?
Asha, Mwajuma.
Mambo.
Poa. Njoo basi.
Naenda shule baadaye tutaonana.
Njoo basi. Tunaingia alafu unatoka.
Sana baadaye bwana.
Dakika moja tu.
Hamna, tunaona baadaye.
Njoo basi tupige story. Njoo.
Leo Ah, zawadi yangu nikirudi shule nitaifanya.
Kuna zawadi yako ndani. Sasa dakika moja njoo uchelewe unatoka sasa hivi.
Ah, bwana baadaye. Bwana bwana nikirudi mimi nitapitia.
Njoo basi. Sasa twende basi dakika moja.
Dakika moja kweli.
Kweli.
Eh, sasa kuna hela zangu shule.
Twende.
Kamwana, kamwana. Dereva.
Nani? Nani? Nani tena? Haya, kulikoni?
Nimemwona Muzna kwenye geto la Kalulu.
Ha! Umemwona Musa kwenye geto la Kalulu?
Ndio.
Ha! Huyu mtoto mimi anatafutia nini mimi jamani? Hebu ngoja nisubirie. Twende huko huko.
Muzna, kwa nini unanifanyia hivyo? Mbona hutaki kunipa mpira niende nao mpaka golini ambao nitapiga shuti kubwa litakaochana nyavu?
Muda ukifika nitakuachia uwanja na nitakukabidhi mpira upige mpaka golini. Na hilo goli lisamii katika maisha yako.
Ah, nyumbani. Nyumbani. Ha. Huyu mpumbavu eh?
Hivi Fei, niambie shoga yangu.
Unafikiri nini kuhusu maisha?
Ah. Kikweli shoga yangu, yaani hapa nafikiria kwanza niachane tu kwanza na shule. Alafu niende kwanza mtaani kajitafutie mwenyewe maisha. Na isitoshe hapa ninavyofikiria mimi malengo yangu makuu ni kuolewa tu na Makoya.
Yaani mimi akili yangu yote hapa ninawaza shule tu. Akili yangu inawaza shule na kuachana na Kalulu. Hivi kwa shule yangu tusiungane pamoja tuende shule, tusome shule tuachane na hao, tuachane na uachane na Makoya na mimi niachane na Kalulu.
Hivi wewe ujinga wako utaacha lini? Kila siku wewe ni mtoto, kila siku wewe ni mjinga. Utaacha lini wewe ujinga wako? Hiyo elimu unayoifikiria hayo alisoma wangapi? Babu yangu pia alisoma na hakuzikwa na vitabu. Sembuse mimi. Na isitoshe mimi, yani kiukweli tu nikwambie, mimi nataka tu niachane na shule.
Unajua elimu ni ufunguo kwa maisha.
Kama ndio hivyo ulivyo, yani kama mwenzangu wewe unaendekeza sana shule, ni heri mimi na wewe urafiki uwe basi.
Hey, tuungane pamoja kusoma shule, achane na Makoya, mimi niachane na Kalulu.
Na ukiendelea kunifuatilia, kwanza kuanzia leo mimi na wewe ushoga basi. Na kama unataka urafiki na mimi, fuata nyingi zangu. Na kama hutaki urafiki mimi na wewe basi.
Fei. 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 Wewe Fei wewe. Wewe Fei. Fei. Fei.
Mandazi yao kwa nani? Eh? Mandazi hayana kitu ndani.
Kwa Mama Juma.
Kwa Mama Juma. Mandazi ya madogo. Mama nani? Bora urudie mtaji wako. Maana katika kijiji hiki ulikuanzisha wewe tu. Na wao sasa hivi wamekupika. Na sio mazuri, madogo namna hii.
Bado mtu amepanda bei.
Kitu bana pale wapi? Wewe tatizo gani?
Sijajua. Vipi?
Hakuna tatizo dada, nimeshiba.
Au unajisikia vibaya?
Ah, dada nipo sawa, sema nimeshiba.
Ah, kapumzike.
Una shida gani?
Eh, shoga yangu.
Sintosahau kamwe na sina rafiki kama wewe.
Sasa alopita shoga yangu gange yajayo.
Umekuja kufanya nini kwanza hapa?
Kuna shida, tusameane.
Aya, tukae chini kwanza ili unielezee hiyo shida yako. Elezea hiyo shida yako shoga yangu. Umekuja hapa na shida.
Shoga yangu, mimi ni mjamzito.
Eh? Wewe mjamzito?